Mzee Winston Simwelu maarufu kwa jina la Zuma alikuwa mgombea ubunge ACT Wazalendo. Badala ya hapo akarudi kuwa CCM kuwa kugombea uwenyekiti. Akaniuzia ploti 6. Na hizo ploti 6 Winston Simwelu maarufu kwa jina la Zuma alikuwa anagombea wenyekiti wa CCM, alianguka.
Mzee nani? Sasa hivi ni nani? Sasa hivi ni nani? Yuko wapi?
Yupo
Njoo hapa mbele. Njoo baba, njoo baba, njoo baba, njoo. Sasa na wewe, hapo ulipokaa hapa, haina shida, hapo hapo. Mhoji huyu hapa.
Mzee Winston Simwelu, uliniuzia eneo mwenyewe mbele ya watendaji wa kijiji na wa halmashauri wote, tukaitana pale pamoja na mashahidi. Lakini nafika lile shamba baada ya mwaka mmoja nakuta umeweka tofali, umemuuzia mtu mwingine. Nilivyofika mimi kwako kukuuliza kwa nini umeweka tofali kwenye eneo lilouza, na document hadi hapa ninazo, zipo kwenye simu hapa. Aliniuzia yeye mwenyewe kwa akili timamu. Badala ya pale tukakaa mimi na yeye.
Yaani wewe mzee, sikiza, mimi nakufundisha. Hii ngoma tamu sana. Ndio maana tunaita back to back. Unampiga anakupiga. Alafu mwishowe chama tunaamua, si ndio?
Ndio.
Wewe mhoji maswali, eneo langu uliloniuzia kwa shilingi kadhaa nilizokulipa kwenye akaunti fulani na document ninazo, kwa nini umemuuzia mtu mwingine? Na atajibu.
Okay, Mzee Winston Simwelu, uliniuzia eneo langu mbele ya watendaji, uliniuzia eneo mbele ya wenyekiti, watendaji wote, nikawabeba kuwapeleka shambani ukiwepo wewe mwenyewe kwa thamani ya milioni 6. Nikakulipa hiyo hela, lakini baada ya mwaka nakuta pale umeweka matofali na watu wanapima, unaniambia bado hatujamalizana. Tumalizane nini?
Nikushukuru sana mheshimiwa, nikushukuru sana mheshimiwa mwenezi.
Sogea hapa baba, kuna
Kwanza najua na mimi nishapata nafasi ya kuongea. Mheshimiwa, huyu ndugu ni kweli nimemwandikia nyaraka, na kumwandikia nyaraka huyu bwana ana utapeli fulani, kwa sababu hivyo viwanja tulibadilishana gari na viwanja, lakini gari alilonipa halina blue card. Nimemfuatilia mwaka mzima, nipe blue card ili niweze kusaini viwanja vya kadi ya gari.
baba, blue card ni nini? Kumbe inaitwa blue card.
Kwa hiyo kadi ya gari mimi mpaka leo hajanipa, na nilipoona hajanipa ile kadi ya gari nikasema sitisha basi kwenye viwanja ambavyo nilikuandikia nikamilishie kadi ya gari, kwa sababu nimekaa na gari ile kama gari ya wizi, kwa sababu na gari haikuwa ya kwake, imetoka kwa mtu mwingine. Na mpaka nimeenda polisi kutoa ripoti kusema kesho na kesho kutwa hii gari unaweza akaja mtu mwenye kadi akasema niliibiwa, mimi nikaingia kwenye matatizo. Na mpaka leo kesi iko mahakamani mheshimiwa, kwamba nivunje mkataba ili yeye abaki na gari yake na mimi nibaki na, kwa sababu gari nilipata kutoka kwa huyu bwana. Kwa hiyo mpaka leo kadi ya gari sina.
Haya. Wewe kwenye maelezo yako hujatuambia gari, umetuambia milioni 6.
Gari ni manunuzi mengine tuliyofanya biashara mimi na yeye. Ni kweli gari nilimuuzia na paka blue card leo hii ipo, hata saizi akitaka naileta. Kuipeleka blue card, kuna sehemu aliuza uwanja kwa Saidi, mimi nikiwa shahidi upande zote mbili. Ule uwanja wa Saidi
Haya, ngoja kwanza, ngoja.
Anaongea vitu ambavyo havipo mheshimiwa.
Ngoja mzee, ngoja kwanza. Kwenye hivyo viwanja ulivyosema uliuziwa, malipo ilikuwa ni nini?
ndio milioni 6 cash nilimpa.
Haya mzee, kwenye vile viwanja alivyonunua malipo ilikuwa ni nini?
Malipo mheshimiwa, kusema kweli ya Mwenyezi Mungu kama unavyomtanguliza Mungu, sijawahi pokea pesa ya huyu ndugu. Huyu bwana anatumia maneno ya utapeli tu ya ujanja ujanja.
Awe tuambie tu
Sijawahi pata pesa cash. Hata mtendaji, tumekwenda kwenye baraza la kata, mtendaji ambaye alikuwa anaandika barua akasema mimi sijaiona hela na mkabidhi huyu bwana.
mzee, nimeuliza swali, malipo ya viwanja alivyonunua kwako, yeye kasema alikupa milioni 6.
Si kweli.
Swali kwako, ulipata nini kama malipo ya hivyo viwanja?
Malipo ya viwanja ilikuwa kama bata system, gari na viwanja.
Kwa hiyo kwa ni bata system kwamba akupe gari.
Anipe gari nimpe viwanja.
Haya, wewe hayo malipo
Ndio
ya pesa ulilipa kwa njia gani?
nilimlipa cash.
Wewe wacha uongo wewe.
Mimi nilinunua uwanja na kumlipa cash.
Mtendaji angekuwa hapa mheshimiwa Makonda, ungemuuliza.
Baada ya miezi miwili wakati anataka kupiga kampeni akaja kusema bwana niuzie hiyo gari yako. Ndiye alikuwa anagombea wenyekiti wa CCM.
Akiwa anahangaika na hiyo gari, tukauziana tukafanya biashara. Hakuchukua kadi wakati tunauziana.
Aya mzee, thamani ya viwanja ni shilingi ngapi?
Na thamani ya viwanja ni milioni 6 hiyo hiyo.
Na thamani ya gari ni shilingi ngapi?
Thamani ya gari ilikuwa milioni 8, lakini pia nilimpa kiwanja ambacho amejenga nyumba. Na kiwanja nilimpa alichojenga nyumba huyu bwana bila kunipa hela, lakini kwa sababu alikuwa jamaa yangu mimi.
Yaani swali langu lilikuwa ni nini? Thamani ya gari ni shilingi ngapi?
Thamani ya gari tulikubaliana milioni 8, lakini hela milioni 2 nyingine ilienda kwenye kiwanja ambacho amejenga nyumba.
Kwa hiyo sasa kile kiwanja alichojenga nyumba ndio ilikuwa milioni 2.
Kilikuwa zaidi, lakini hela nyingine tulimega kutoka kwenye gari ikaingia kwenye kiwanja hicho.
Kwa hiyo akaongeza hela nyingine.
Ndio kiwanja hicho kilikuwa sawa.
Taratibu baba. Kwa hiyo akaongeza pesa nyingine
Kiwanja kizima kilikuwa milioni 12. Kwa hiyo hiyo milioni 2 aliongeza kwenye kiwanja hicho kingine.
ambayo sasa kwenye hicho kiwanja kingine kama ilikuwa milioni 12, maana yake aliongeza milioni 10.
Ndio.
Kwenye maelezo yako ya mwanzo umesema hujawahi kupokea hata shilingi moja kutoka kwake.
Ndio.
Ana kesi nyingi mahakamani huyo za kutosha, zote za watu kuwaonea, wamama, wa bibi.
Jamani, CCM oye! Mimi sitoi maswali nje ya yale maelezo yenu. Kwenye maelezo yako ya kwanza umetuambia mkutano huu hujawahi kupokea hata senti moja kutoka kwake. Lakini sasa unakiri ya kwamba ulishawahi kupokea milioni 10.
Milioni 10 mheshimiwa, unielewe vizuri. Ni ya kiwanja ambacho amejenga nyumba.
Ehe.
Ni
Yaani ni hivi. Maswali yangu ni kwamba wewe umesema ile gari ilikuwa ni barter trade kati ya viwanja 6
yes. Na gari.
na gari.
Na.
Sasa umekiri hapa mbele ya Kadamnasi hujawahi kupokea hata shilingi moja kwake. Hiyo gari ndio ilikuwa inalipa hivyo viwanja, na mpaka umeenda polisi ukitaka vile viwanja virudishwe, uvunje mkataba kwa sababu hakupi kadi ya gari. Maelezo ya pili ni kwamba hiyo gari yenyewe ilikuwa inalipia na kiwanja kingine ambacho anacho. Swali jingine dogo tu mzee wangu. Viwanja 6 vina thamani ya milioni 6. Kiwanja kimoja kina thamani ya milioni 12.
Hapana mheshimiwa, unielewe vizuri mkuu.
Jamani, tuko wote jamani?
Unielewe vizuri mkuu.
Au nakosea? Kuna mahala mzee ananipeleka afu ananitupa.
Hapana. Nataka uelewe mzee, usichanganye, naomba usichanganye mheshimiwa, kwamba kitu anachokidai huyu ndugu ni viwanja ambavyo nimwandikia hati ya viwanja 6 ambavyo nakili wazi kwamba sijawahi pokea hata sumuni yake, ambavyo anasema hivyo viwanja viliingia kwenye barter trade ya
Aya sawa, nisichanganyi. Kwa hiyo kwa mfano unapovunja ule mkataba wa ile gari ili viwanja vyako virudi, unasahau ya kwamba una milioni 2 ya kiwanja alichojengea nyumba na yenyewe unavunja.
kiwanja ambacho cha milioni 2 kuna nyumba ambayo anaishi
Ndo nasema hivi, kwenye ile gari kuna milioni 2 umehamishia kwenye kile kiwanja anachoishi.
ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na thamani ya gari umesema ni milioni 8.
Ndio mheshimiwa.
Na vile viwanja 6 vina thamani ya milioni 6.
Naam.
Kwa milioni 2 imehamia kwenye kile kiwanja ambacho amejenga.
Ndio.
Sasa wewe umeamua kuvunja mkataba wa mauziano ya ile gari na vile viwanja 6. Je, ile milioni 2 iliyoenda kwenye vile kiwanja alichojenga umesamehe?
Ile milioni 2 iliyoenda kwenye kiwanja ilikuwa inalipa pesa ya kiwanja ambayo ilikuwa inainka kwenye kiwanja kile ambacho amejenga. Kwamba kiwanja kilikuwa thamani ya
Mzee, swali langu ni jepesi tu. Swali langu mzee, tulia basi hapa.
unataka niwe fala?
Unaongea na mimi, usijibishane na watu. Swali ni hivi. Ametuambia mwenyewe kwamba milioni 2 kwenye thamani ya milioni 8 ya gari ameichukua kama kumalizia deni la milioni 12 kwenye thamani ya kiwanja alichojenga ndugu yetu. Kwa sababu kule alimpa milioni 10. Kwa hiyo ikabaki milioni ngapi? Ndio maana kwenye ile gari kuna milioni 2 ambayo ndio amehama nayo kumaliza lile deni. Kwa hiyo sasa amegairi, anataka kuvunja mkataba, gari irudi. Kwa hiyo gari ikirudi yeye achukue viwanja vyake. Namuuliza swali, ile milioni 2, mzee, ongea mimi basi, ile milioni 2 ile Uliopeleka kwenye ile nyumba, unasamehe?
Naam. Nasema hivi mheshimiwa, siwezi kusamehe kwa sababu deni la kiwanja cha milioni 12 nilikuwa sijalipwa milioni 2. Kwa hiyo hata wakati tunakubaliana alinipa milioni 10.
Ulilipwa milioni ngapi? Oh oh. Oh oh. Tunduma oye! Haya, ilikuwa mwaka gani mzee wangu?
Mwaka 2001, 2022, mwaka juzi.
Ilikuwa 2001. Haya. Wakati 2001, 2022.
2022 mheshimiwa. Naam.
2022 gari ilikuwa na thamani ya milioni 8. 2024 gari itakuwa na thamani ya shilingi ngapi?
Kwa sasa ina thamani ile ile kwa sababu gari sijaitumia takutumia.
Hai depreciate, eh? Haishuki thamani.
Haishuki kwa sababu kwanza gari mheshimiwa sitembe.
Gari ya mwaka 2021. Mimi nakuuliza maswali, wewe nijibu tu mimi hapa. Tuongee mzee.
Naam.
Gari ya mwaka 2021 au 22 ina thamani sawa na gari ya mwaka 2024? Kwa mzee, gari bado na thamani ile ile.
Mimi niseme kwamba gari inawezekana thamani
Ngoja basi. Mfuko wa simenti unanunua shilingi ngapi sasa hivi?
18,000 mpaka 20 mwingine ya
18,000. 2021 kwa shilingi ngapi?
2021 ilikuwa 17,700.
Ah, okay. Ilikuwa elfu na ngapi? 13 eh? Ah, sawa mzee. Kwa hiyo imeongezeka shilingi ngapi?
Kwenye tofauti ya 17,500 imeongezeka 1,500.
Na 13. Hapana mzee, ni kama 4,000 na kitu.
Ni elfu huku
Kwenye 17,500 na 13,000.
kipindi kile wakati tunanunua tunasema 13,000 mheshimiwa, simenti tulikuwa tunanunua 17,000. Mimi nimeshawahi kuwa diwani mzee, wakati tunafanya manunuzi tulikuwa tunanunua simenti 17,000.
Ah, okay, sawa basi. Sasa tumalizie. Tumalizie, mimi na maswali mengine. Unajua mimi najifunza pia, si ndio? Na nyinyi si mnajifunza eh? Ah, tumalizie jambo moja. Ndugu yangu, mzee amepele Jamani, mnawafanyaje hao vijana? Hebu muulize swali lako la mwisho. Mimi nayo matano ya kwako, nitakusaidia. Matano. Uliza la kwako moja la mwisho afu tumalize kesi.
Okay, Simwelu, wewe tulivyouziana leo hii unaniambia mimi unirudishie gari, wakati mimi gari wewe ulipigia kampeni umemaliza, na sasa unavyoniambia nirudishe gari, utanirudishieje gari wakati ni kitu cha thamani kinashuka thamani, thamani ya gari imeshuka? Lini utatoa tofali kwenye uwanja wangu ulioniuzia mwenyewe na akili yako timamu?
Mheshimiwa, unajua swala hili kwa sababu ni kweli na kushukuru unapata kutatua kero za wananchi. Lakini huyu ndugu huyu
Au tufanye hivi. Hivi sasa hivi ikipatikana milioni 6. Milioni 6 ikapatikana sasa hivi hapa. Akakupa pap milioni 6. Unaenda kutoa matofali na unarudisha gari yake?
mimi mheshimiwa siwezi kutoa.
Mheshimiwa, huyu ni mtata kwa sababu anawazungusha wamama wa watu huko. Serikali iende pale tuliponunua viwanja ndio itajua ukweli. Kwenye mabaraza ya ardhi kila sehemu ana kesi 5 6 5 6. Bibi wa mama wazee, mimi ni mtata tu kumfikisha hapa nilipofikia. Ananitishia kuniua, kuniloga. Nikamwambia huna uwezo wa kuniloga zaidi ya Mungu.
Mheshimiwa, niombe kabisa.
Sasa CCM oye! Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Haya, wanaompenda Daktari Samia. Mimi nataka Daktari Samia leo tumuonyeshe tochi za hapa. Wanaompenda Daktari Samia tuwashe tochi zetu, taa zetu, simu zetu tuwashe. Wanaompenda Daktari Samia huku aliko Magogoni aone, washa tochi, washa tochi, washa tochi, washa tochi. Washa tochi, washa tochi, huko washa kwenye kona mpaka kule juu kabisa, washa tochi. Washa tochi, washa tochi, washa tochi, washa tochi. Washa tochi. Samia oye! Tunduma oye! Tunataka tuwajibu ndugu zetu wale wa wapi pale? Tunataka tuwajibu ndugu zetu wa Katavi. Katavi waliwasha tochi mji ukalindima. Leo nataka tumwambie Daktari Samia anapendwa Tunduma zaidi kuliko Katavi. Naomba tuwashe tena tochi.
Washa tochi za Daktari Samia, washa tochi, washa tochi. Oh, washa ehe, safi safi. Washa, washa, washa. Samia oye! Samia oye! Dr. Samia oye! Mama asante, wala Tunduma la kupenda. Na huyu mzee anadaiwa viwanja, tutadili naye. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya njoo. Huyo mzee kwa maelezo yake hapa anaweza akatupotezea muda. Na wananchi wana shida nyingi. Mimi naomba sisi tukiondoka, na mimi kijana namfahamu tangu yuko mmoja vijana, hana shida na mtu. Mzee, nenda ofisini kwa mkuu wa wilaya, na sasa hivi anamwakilisha mkuu wa mkoa, maana yake kesho kutwa akishanisindikiza mimi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Naam.
Lini una nafasi kesho kutwa? Saa ngapi?
Nikisha kufikisha ninaporudi nitachukua namba yake nimfanyie kazi.
Haya, sasa wananchi wote sikizeni, wananchi wote mlio na migogoro na huyu mzee, wakiwemo na wakina mama wale,
Ndio.
mimi nawaalika leo tarehe ngapi?
Tarehe 6.
Tarehe 6.
Ndio.
Kesho nikiwa naondoka, kesho nina mkutano Mbarali. Wapi kwanza naanzia? Wapi?
Mlo kilomita 30.
Naanzia Mloa asubuhi, naenda Vwawa, naenda Mbarali, Mbeya, afu namalizia Mbeya mjini. Tunaenda kukiwasha kule mpaka wanyoke, mpaka tukifika Dar kule wamenyoka. Sasa mzee kama huyu, kesho kutwa saa 3, watu wote mlio na migogoro naye ya ardhi, kwa mkuu wa wilaya saa 3 asubuhi nendeni na vielelezo vyenu. Ofisi ya halmashauri. Ofisi ya halmashauri saa 3 kamili. Nyewe mkifika pale mzee, sisi wageni wa mheshimiwa mkuu wa atawaona. Na wewe mzee kama una kero yako pale. Aya, asante.
Mheshimiwa, nilikuwa nainua mkono kwenye swala lingine. Swala lingine ambalo
Sasa utaenda kusema pale mzee.
ni kero ya nani ya wananchi wa Tunduma, mheshimiwa. Na nimeandika samani.
Unaenda kwa mkuu wa wilaya mzee.
Sio ya ardhi mheshimiwa, nikuombe.
Kwani mkuu wa wilaya ni mkuu wa ardhi? Si mkuu wa wilaya yote.
Yani kero ambayo nayo
Huyu ndio mwakilishi wa rais.
nilikuwa nataka nitoe kele ya stand kule nani mheshimiwa.
Mzee, huyu ndio mwakilishi wa rais.
Sasa wakurugenzi watakiwa wajibu hili, na barua nimekuandikia mheshimiwa watakupa.
Aya basi tutampa huyu mzee wangu. Aya, mpe mama hapa microphone. Utapata, ngoja, ngoja. Mzee hata mama microphone hapa. Sawa, haraka haraka twende.
Mheshimiwa,
Kumekucha. Mama sema,
Mheshimiwa, nimechukua viwanja 2007 nikapewa hati.
Umechukua viwanja 2007.
Nikapewa hati. Baada ya hati kupewa, halmashauri ilikuwa ya Vwawa. Huyo Boni alinipa moja, alikuwa watoto wangu. Zara Ahmed Adan niliwachukulia na Ayan Ahmed Adan sasa hivi ameenda form 5 wakati alizaliwa. Moja akanipa Boni akabadilishwa nani.
Unadai nini mamangu?
Hizi viwanja wanataka.